Ona mtoto ni mwenyewe tunafanana vidole, sura yake, nikaona huyu wa Mbeya kabisa. So nikamwita Origin kwamba ni yeye mwenyewe, sijaibiwa, Jaydan.
Lakini ila wakati umepata taarifa ulikuwa nje ya nchi. Sasa wewe ulijuaje kama ndo Oji?
Ya, nilitumia picha na pia mama yake akawa ananipigia kwenye FaceTime tunaongea. Yeah, so nikawa namuona ananionyesha.
Okay.
Yeah.
Bwana. Bana. Hivi kuwa baba okay. Nilikuwa nataka kuuliza unafanyaje?
Uliza.
Eti kuwa baba unafanyaje?
Ni process tu ambayo inajulikana sana.
Au tuchemshe maji kwanza.
Yeah.
Leo hongera mwanangu.
Hongera sana mzee.
Asante sana bro.
Hongera, hongera.
Asante sana.
Ni kitu ambacho ulikipanga kwenye maisha yako upate mtoto ukiwa na umri huu, ama ndio zile piga mbili
Yeah. Yeah.
Bana bana.
tatu kavu tatu cha hiyo imo.
Sizioni.
Sizioni, amna. Kiukweli kabisa, kusema ukweli wa Mungu, mimi nilikuwa natamani sana mtoto.
Yeah.
Yeah, nilikuwa natamani sana mtoto. Nikasikia watu wenzangu wana watoto, natamani mtoto. Nikaanza sasa napata mtoto na nani? Yeah. Baada ya kukutana na Faima, tukakutana wote tuna idea sawa. Yeye mwenyewe akaniambia natamani sana mtoto.
Okay. Okay.
Tukakutana wote watamani watoto.
Okay.
So haikuwa kazi ngumu hapo tena.
Nice. So una mpango gani sasa na Faima, au ndo mlikuwa mnataka tu mtoto, mmepata mtoto
Yeah.
Afu fresh.
basi?
Yeah, ujue hauwezi uka predict kitu ambacho moyo utakuja kufanya baadaye. Lakini kwa sasa sina haja ya kusema eti nianze kumtafutia wanawake wengine, nianze kumtafutia mademu wengine. Inatokea kwa sababu yule pale bado mdogo ujue. Mimi siwezi nikawa tu eti na asilimia 200 kwamba da baridi, mke wangu, ndoa nini na nini, afu baadaye nakuja kukutana filamu mbele. So niko kama mguu nje mguu ndani fulani.
Bwana, ili
Yeah, serious.
No sana.
nijibu
Kwa sababu gani nasema hivyo?
Why? Yeah.
Kuamini tu kabisa inakuwa ngumu sana. Kwa sababu kuna vitu vinakuwa vinatokea katikati. Yeye kwangu mimi kuniamini inakuwa ngumu, mimi kuamini yeye inakuwa ngumu.
Kwa hiyo hauna mipango naye yoyote ile ambayo.
So mipango ninayo, lakini siwezi nikasema hapa mazima kwamba bana ndo mke, mimi nimeoa, ndugu zanguni, yule ndo mwanamke wangu, maisha yangu, mama watoto wangu, na naheshimu sana
100%.
Lakini ungependa awe ndo mwanamke wako wa maisha yako?
kanipatia mtoto. Ya sana, kwa sababu mzuri.
Mahusiano mmeanza lini kabla ya kupata mtoto?
Kama miaka miwili hivi.
Miaka miwili.
Ya, ilikuwa kabla sijatoa ngoma.
Takupigia.
Na wala hatujawahi kusikia habari kwamba sijui Rayvanny kafanyaje na nani sijui nini, story hizo hamna.
Ya. Ilikuwa nimeanza naye kipindi cha nyuma, lakini kawa ile winji winji. Baada mi Rayvanny, unajua ile winji winji.
Sema mimi nilichopenda Rayvanny amezungumza, ametoa jibu yani la ukweli sana. Yani umekuwa mkweli sana.
Yeah.
Nadhani pia hata ile utalijibu kiukweli sana. Umeshawahi kutoa mimba ngapi? Au mademu wangapi wametoa mimba zako?
Hawajawahi niambia. Lakini naamini mimba nyingi zimetoka. Sio kwangu tu, hata Kennedy wewe.
Bana.
Nakwambia kwa sababu nakueleza ukweli, kwa sababu ujue wanawake wengi sana washakuwa na mimba zetu wengi.
Jibu bana. Sipoteza. Mi winga, sipotezi mashuti yangu ovyo ovyo.
Wewe B12. Mimi naamini hicho. Naamini hicho. Kwa hiyo sijawahi kuniambia mwanamke kama natoa mimba yako natafanyaje, lakini kana najiuliza jamani, kwa
Mashuti ya
Yote yale
vita zote nilizopigana
naekea vita zako nyingi ni za dry, eh?
za kwanza. Bwana.
hamna.
Okay, nimekuelewa sasa.
Sasa unafikiri angepataje kama we
Si plani mipango. Yeah.
Kwa hiyo mipango alafu una bana mipango mbona kama haijajibu hii.
Rayvanny we? Rayvanny mimi mtu mzima usinipange, umeona bana?
Bwana.
Wewe full kuloweka nini? Be careful man.
Sawa.
Au sio bana?
Yeah, sure.
So
Rayvanny yuko ndani ya XXL na leo amekuja kutambulisha single yake mpya. Tutaisikiliza baadaye kidogo. Na moja kati ya artist ambao tunawa appreciate kwenye mziki wa hip hop kibongo bongo, huwezi kuacha kumtaja Rosa Ree, au sio bana? Yuko hapa pia.
yep.
Umechelewa kidogo foleni eh?
Foleni mbaya, alafu hata haina mwanzo wala mwisho.
Hii barabara hujaizoea. Haina mwanzo wala mwisho. Inakuwaje lakini shwari?
Fresh, shwari.
Karibu kwenye XXL.
Asante sana.
Rayvanny umesha kumsikia akiwa anachana.
Yeah, sana sana. Jana pia nimemwona kwenye party pia.
Oh yeah.
She's a party animal. Unajua zile.
Yeah.
Party monster.
Ana party sana mpaka vinywaji vikaamua vimuendorse.
Yeah.
Unajua zile.
Yes. Yeah.
Unajua ni mmoja kati ya wasanii wachanga ama wapya ambao wamepata endorsement. Endorsement ni pale kampuni fulani ambapo inakuamini na kukupa wewe bidhaa yao wasaidie kutangaza.
Watangazie. Yeah.
So Belea nini ndio kinywaji ambacho huwa
Yeah.
Wakaona sio kesi.
mara nyingi anakuwepo nacho, so big up for that, au sio bana?
Thanks man, asante sana.
Unafikiri ni kwa sababu gani umepata huu mchongo au kwa sababu uko the industry?
Hiyo ndio moja ya sababu kwa nini watu wananifahamu, kwa sababu ya the industry, siwezi nikakataa.
Yeah.
Kwa hiyo I think ni kwa sababu Belea waliona kazi ambazo Rosa Ree anafanya na kitu ambacho wanaweza kukipata kwa Rosa Ree kama ambassador. Kwa hiyo siwezi nikafahamu exactly why, lakini najua ni kupitia kazi ambazo
Yeah.
Nice.
nazifanya through the industry. So
Very true, very true,
Nice.
yeah.
very true. Kitu gani unakiadmire sana kutoka kwa Rayvanny na lebo yao ya Wasafi?
Na admire the way these people ni hard workers. Hawa watu ni go getters. Wanajua wanatafuta nini. Wanajua wana what they are after. Kwa hiyo ni hustlers and inani motivate sana mimi mwenyewe.
Yeah.
So yeah, big up, man.
Au sio
Thanks a lot. Thanks a lot.
Yeah.
Ah.
bana? Yeah. Unajua ukimweka na Rosa Ree kwenye ngoma yako moja wapo inaweza ikatokea kitu ambacho I don't know
La. Bomb.
Yeah, sana sana sana.
man. Yaani nashindwa hata kukielezea.
Bomb.
Massive.
Yeah, sana.
Yeah.
Kweli.
Soon tutapanga.
Kwa sababu
Nafikiria kwa sababu ujue Rosa Ree umtofautishi na Nicki Minaj. Tone zao wanazoimba, maneno yao wanavyo pronounce yuko vizuri. Kwa hiyo mimi nikifanya collab na mtu kwanza naangalia kwanza yeye. Napita kwenye upande wake yeye afu ndo najiingiza mimi. Sitaki
Yeah.
safi.
nimlete upande wangu leo paka paka hapo hamna.
Ah.
Naenda humo kwenye beat zao afu tunafanya kitu cha tofauti. So nikipata nafasi najua itakuwa bonge la ngoja la ngoma.
Safi.
Big shout out kwako. Nimeona kwenye mitandao ya Instagram ukionyesha kwamba uko kwenye Coke Studio msimu
Yeah.
Yeah.
mwingine, na najua umeumiza sana yani. Mimi sina wasiwasi kuhusiana na hilo, kwa sababu
Una wasiwasi.
Yeah.
wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao wanachana, wana freestyle, unajua
Yeah.
Wana uwezo wa vitu vingi.
zile ogopa sana mtu anaye freestyle alafu baadaye akaanza kuimba.
Yeah.
Ndio kama anavyofanya kina Trey Songz, kina Chris Brown, unajua zile, yani ni watu fulani ambao mwisho wa siku wanakuwa wanafanya vitu vikubwa yani.
Yeah, sure. Sure.
Wana uwezo.
Yeah, sure.
Ilikuwaje yule jamaa umemkalisha aje akaa?
Kwanza nilivyofika tu akajiuliza kwa sababu alikuwa anaangalia viewers zangu, anaangalia viewers wake, akaambia ujue kwetu sisi tunafanya kazi kubwa sana lakini kwetu watu wa mitandaoni hawaitikii sana. Nikamsikiliza ngoma zake.
Ah.
Sasa kuna ngoma yake amefanya ni kama ya trap hivi.
Okay.
Kwenye Coke Studio inabidi urudie. Yaani una remix ngoma ya mwenzako. Kwa mimi nika remix ngoma yake afu nikawa nimeimba.
Ah. Akajuta.
Hatari sana. Itakuwa nzuri sana. Tumefanya ile, tumefanya ngoma yetu yenyewe tumeandika, sio wenyewe. Tuliandika ya kwanza nikamwambia tuandike nyingine. Tukaandika ya pili nyingine. Kwa hiyo tumefanya ngoma ile, tumefanya ngoma zingine sana. Kila kitu kilikuwa kiko perfect kwa sababu nilifika pale na ubongo mpya. Unajua tena.
Asante, asante.
Nimetoka straight tulikuwa kwenye tour Europe, so nikafika sikufikia huko, nikafikia Coke Studio.
Sure.
Yeah.
Kwa hiyo design kama wakatishika hivi kidogo, wakaogopa
Yeah. Kweli uongo mpya.
Yeah.
huyu jamaa nani, huo uongo mpya umetisha sana.
Sure.
Hivi inakuwaje msanii kuweza kuingia kwenye Coke Studio?
Mimi nafikiri wanaangalia impact. Wanaangalia impact, wanaangalia kwamba tukichanganya nguvu ya labda Tanzania, tukamchukua mtu wa Angola, kwa fan base yake watu wa Tanzania wakikutana wa Angola tunapata kitu.
Oh yeah.
Watu wana concentrate na project yetu. Kwa hiyo wanaangalia mtu ambaye anajua kabisa anaweza akawa na nguvu ya watu kumzingatia. Hicho ndo ambacho ni notice.
Rosa Ree, ukipata chance ya kwenda kwenye Coke Studio, mfano ungependa wa ku mash up na nani?
Yani hilo ni swali gumu sana. Yani,
Kwa nini?
Africa, Africa.
oh my God.
Africa. Okay, Africa nani ambaye una wish kufanya
In Africa.
Yeah.
naye kazi?
Wizkid.
Kwa nini?
Kwa sababu ninavyomsikiliza yani kazi zake anazozifanya naona always, yani he's always growing. Yani hautawahi kuchoka kazi ya Wizkid. Kila siku atatoa hata akiimba 1 2 3 4, lakini tunaimba along, you know.
Yeah, very true, very true.
So you'll never get tired of that guy. So yeah.
Yeah.
I can imagine Wizkid na mtoto wa Kichaga. Ule Uchaga pale.
Noma sana. Tuko na Coca-Cola right now. So tanzetu kwenye You Heard na Soudy Brown.